Na ndio maana wanazuoni wanakhtilafiana, mtumwa ni mali kama mali zingine, yani mtumwa unammiliki kama mali zingine. Wanazuoni wengi wanaona mtumwa ni kama mali, sisi tumeelewana, ni mali kwa sababu ukitaka unamuuza, sisi tumeelewana, ukitaka unamuuza. Na ndio maana ikitokea wewe umenunua mtumwa, lakini mtumwa yule alikuwa ni mkeo zamani, yani watu walikuja wakavamia wakamchukua, alafu umemkuta sokoni anauzwa, lakini alikuwa ni mkeo, ukamnunua kama mtumwa, ndoa inakufa kwa sababu kuna milki mbili. Sisi tumeelewana, kuna milki mke ukimwoa umemmiliki na mtumwa ukimwoa umemmiliki, sawa. Sasa huyu amekuwa amemilikiwa na sehemu mbili. Sasa sheria inaona nzito iko wapi? Nzito ni utumwa. Kwa hiyo ndoa inafanya nini? Ndoa inakufa, kwa sababu kama ndoa umemmiliki kwa ndoa tu, haujamiliki kamili, lakini ukimiliki umemiliki kamili. Aliyemnunua afanye kazi, awe tajiri atakavyokuwa, huyu amiliki kitu, milki yote na mali yote inarudi kwa. Kwa hiyo mtumwa madhali hamiliki, hana cha kutoa, hana cha kutoa. Kwa hiyo sharti la kwanza anayetakiwa kutoa zaka awe Muislamu, pili awe mtu huru, asiwe mtumwa. Tatu anasema walmilku tam, walmilku tam, na huyu anayetoa awe ametoa kitu ambacho anakimiliki kwa ukamilifu, sio kitu unakimiliki nusu nusu. Almilku tam, yani kama ni ngamia unawamiliki wewe, kama ni ng'ombe unawamiliki kwa ukamilifu, sio wewe una ng'ombe sawa, lakini hawa ng'ombe wako Umasaini, wewe ulitoa hela tu wakanunuliwa kule, wewe bado hujawapokea. Hii inaitwa almilku, lakini ghairu tam, umemiliki lakini kumiliki hakujatimia. Sisi tumeelewana? Kwa sababu bei inaweza ikafa kule, mauziano yanaweza yakavunjika, inaweza likatokea lolote, biashara ikafa, na ushatuma hela na yule kishapokea, katokea lolote akasema bwana, hela zako hizo. Na wewe umenunua ng'ombe wangapi? Ng'ombe 30 ambao wanaanza kutolewa zaka. Kwa hiyo milki tamu, kile unachotakiwa kukitolea zaka iwe umekimiliki kwa ukamilifu, sio mara umemiliki. Ikiwa umiliki uliokamilika, hakuna zaka kwenye hilo jambo. Tano, walhaulu na nne, waniswabu wa aniswabu na kiwango. Ili utoe zaka lazima ngamia afikie kiwango, ng'ombe afikie viwango na mbuzi wafikie viwango. Ngamia ni watano, ukiwa na ngamia watano umeshamiliki kiwango. Ukiwa na ng'ombe 30 umemiliki kiwango. Ukiwa na mbuzi 40 umemiliki kiwango, mbuzi au kondoo. Sio wewe una vijimbuzi vyako 10 unataka kuja kutuuliza hapa zaka yangu kiasi gani? Mbuzi 10 viwango bado, sawa. Ng'ombe 20 kiwango bado, we udaiwi. Tumezungumza sana jana hapa kwamba zaka ya kisheria haipunguzi mali ya mtu. Una ng'ombe 20, una ng'ombe 25, una ng'ombe 27, una